Kama mnavyofahamu, ni kweli nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kipato cha kati, azma ambayo tulipanga tungeingia walau kuanzia 2025, lakini kwa juhudi zetu, kwa kazi kubwa ambayo Watanzania wote tumefanya kwenye awamu mbalimbali, nilishalizungumza hilo, leo tumeshaingia kwenye kipato cha kati. Kwa kwanza nianze kwa kila Mtanzania uishi kama mtu wa kipato cha kati, na nilifafanua kule mambo ya nidhamu, kuendelea kuchapa kazi. Kwa sasa huu mfumo ambao tunaendelea kuuchakata kuja kuwa na mfumo mkamili wa maboresho kwenye eneo la haki jinai ni sehemu ya mikakati vile vile itakayoendelea kutusaidia Watanzania kwanza kuendelea kuwa kwenye uchumi wa kati, maanake tayari tumo mle ndani. Lakini mnafahamu kwenye uchumi wa kati kuna madaraja pia, kuna daraja la juu ambao tunahitajika Tanzania tufanye jitihada kulifikia, lakini kuna daraja la juu kabisa la nchi zinazoitwa higher economies, uchumi wa juu kabisa. Kwa hiyo mfumo huu utahakikisha Watanzania kwanza, kwa sababu tunakwenda kuongeza jitihada kwenye kucontrol, kudhibiti makosa mbalimbali ya jinai. Kwa maana yake hii itawasaidia Watanzania wengi kuendelea kufanya kazi zao kwa amani na utulivu, lakini vile vile hata wale ambao wanakuiba, kwa sababu kuna fedha, kuna makosa makubwa yanafanyika ya kuiba fedha za umma, fedha za miradi, kama makosa ya mitandao, makosa ya rushwa. Huu mkakati unakwenda kudhibiti. Kwa maana yake ni kwamba ni muhimu sana huu mkakati tukaukamilisha ukaanza kutumika, utasaidia kuokoa fedha nyingi ziende kwenye miradi, Watanzania waendelee kuwa kwenye kipato cha kati.